Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 28. Tutasoma ule mstari wa 19 hadi wa 20. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 19 hadi wa 20. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu kalibariki neno hili. Bwana wa mabwana, likaleta hatua mpya na ufahamu wa Roho wako, kuachiliwe kutupa kuelewa na kulifahamu neno lako ambalo umelikusudia kwenye maisha yetu jioni asubuhi ya leo. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo Baba tumeomba na kushukuru, amen. Kama unaandika, andika kiungo kinachokosekana kanisani. Hebu sema kiungo kinachokosekana kanisani. Sema tena kiungo kinachokosekana kanisani. Amen. Kama ambavyo Yesu alizungumza hapa tuliposoma haya maandiko, anaposema enendeni ulimwenguni mwote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Tumetumwa na Bwana, na hiyo ni sehemu mojawapo ya maagizo ambayo Bwana Yesu alitoa. Ni miongoni mwa maneno ya mwisho ambapo Yesu amesema. Kwa sababu hiyo tunaona sehemu ya mambo haya yakitokea kwenye makanisa, wakihubiri, wakishuhudia na vitu mbalimbali. Lakini kuna tatizo kubwa lisiloonekana, na tatizo hilo lisiloonekana ni ile hali ya ufuatiliaji. Bwana asifiwe sana. Swala la kufuatilia pamoja na kulea. Sema kufuatilia na kulea. Hebu sema tena kufuatilia na kulea. Hicho ni kiungo kinachokosekana mara nyingi katika baadhi ya watu wengi. Watu wanaweza wakahubiri, watu wanaweza wakashuhudia, lakini kiungo cha kulea na cha kufuatilia kinapokosekana, inakuwa ni tatizo kubwa la kufanya yale matunda yasiweze kukaa, kuyafanya yale matunda yasiweze kuwepo. Tunaposoma andiko hili vizuri, Yesu hakusema hubirini tu. Bwana asifiwe sana. Hakusema swala la kuhubiri tu. Anasema mkawafanye wanafunzi. Kuna swala la kufundisha, kuna swala la kulea, kuna swala la kufuatilia. Jamani, Bwana asifiwe. Na hili ni jukumu letu sote, kama vile ambavyo ni wajibu wetu wote kuhubiri. Hii sio swala la mtu fulani, sio swala la wainjilisti peke yao, sio swala la wachungaji peke yao, sio swala la viongozi wa idara peke yao. Swala la kutimiza agizo kuu ni la kwangu na wewe, na ni sisi wote ndio tuliopewa jukumu hili. Lakini jukumu si kuhubiri tu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna swala la kulea, kuna swala la malezi, kuna swala la kufundisha, kuna swala la kufuatilia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ufuatiliaji ni sehemu muhimu, maana unajua mtoto anapozaliwa kwa kawaida wazazi hawashangilii tu na kufurahia kule kuzaliwa kwa mtoto na ikaishia hapo. Unaona kuna gharama kubwa inayohusika pamoja na kufurahia kuzaliwa. Hawaishii hapo, kunaanza gharama ya kutunza, Kunaanza gharama ya kuhakikisha kwamba mtoto huyu anakuwa, mtoto huyu anaimarika, mtoto huyu anapata afya, na kama kuna magonjwa, wakati mwingine wazazi hawalali, wanatembea usiku, wanahangaika. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuhakikisha usalama kwa kile kilichozaliwa, na wako tayari kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wako tayari kulipa gharama kuhakikisha kwamba wanafuatilia maendeleo ya afya yake, wanafuatilia maendeleo ya ukuaji wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie kanisa la Bwana, tunao wajibu mkubwa, si wa kuhubiri tu, si kwa kuwaleta tu watu kwa Yesu, lakini tuhakikishe wanasimama, tuhakikishe wanalelewa, tuhakikishe wanafundishwa, tuhakikishe watu wako nyuma yao, kuhakikisha kwamba wanasimama katika kumjua Bwana wao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nilipokuwa nahangaika sana kutafuta ni nini ambacho nitakisema leo, ili jambo limeushika sana moyo wangu kwa sehemu kubwa, na nikasema nitakifundisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba wanaozaliwa kwenye ufalme wa Mungu wanasimama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tumefanya mkutano siku chache zilizopita na watu wengi wameokoka. Wako watu ambao wamemkubali Yesu kama Bwana na kama Mwokozi. Lakini ni wangapi ambao wametoa muda wao kuhakikisha fulani nimeona ameokoka? Ni wangapi ambao wametoa muda, wametoa nafasi, ameamua kufuatilia kwamba huyu amemkubali Yesu, kujenga urafiki pamoja naye, kumtia moyo ili asonge mbele, ili aendelee kukua, ili aendelee kuimarika. Ni wangapi ambao wanatenga muda kuomba kwa ajili yao? Ama ni kuona tu wamezaliwa na ikaishia hapo? Haiwezi kuwa na maana. Jamani, Bwana asifiwe. Haiwezi kuwa na maana, lakini tunalo jukumu kubwa, tunalo jukumu zito kuhakikisha kila anayezaliwa katika ufalme wa Mungu anapata wazazi wengi wa kumlea, wa kumtunza, wa kumfanya awe na joto na asikie kuendelea mbele. Na hilo ni jukumu letu wote. Mwambie jirani yako, hilo ni jukumu lako. Hakikisha unakuwa mlezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa walezi kuhakikisha kwamba tunawalea watu, wanalelewa ili waweze kukua katika kumjua Mungu wao. Katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14, Matendo 14 mstari wa 21 na ule mstari wa 22, Biblia inasema hata walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakaenende katika ile imani ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imewapasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Tunaona hawa watumishi wa Mungu wakina Paulo waliokuwa wanafanya huduma ya kuwafikia watu ambao wamepotea, ya kuwafikia watu ambao hawajamjua Bwana, kwamba Biblia inasema walipowahubiri, tunaona jinsi ambavyo waliwapata wanafunzi wengi, watu wengi ambao wameokoka, watu wengi ambao wamempa Yesu maisha yao. Hawakuishia tu kwenye kuwahubiria. Jamani, haleluya! Tunaona wakifanya safari zingine, wakifanya ziara zingine ya kuwarudia wale waliookoka na kwenda kuwaimarisha na kwenda kuwafundisha na kwenda kuwaonya kwa habari ya kukaa katika ile imani, kwa habari ya kudumu katika ile imani, ile imani walioipokea, jinsi ambavyo wanapaswa kudumu, wanapaswa waendelee kukaa. Na anawaambia imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Tunapookoka kuna kujaribiwa. Kuna kujaribiwa. Na huwa nawaambia watu tumesamehewa dhambi, lakini hatujasamehewa majaribu. Mtu yeyote anaweza akajaribiwa, uwe umeokoka au uwe umekomaa kwenye imani. Kuna nyakati za kujaribiwa, na Mungu huwa anaruhusu nyakati hizo, maana pia kwenye kujaribiwa tukiisha kustahimili, Biblia inasema tutapata thawabu. Lakini mara zote mtu anapokuwa kwenye majaribu, hicho hakiwi kipindi kizuri. Hicho ni kipindi ambacho mashambulizi yanaweza yakawepo kwenye maisha ya mtu. Kukata tamaa kunaweza kukawepo kwenye maisha ya mtu. Wakati kuna mambo yanamsonga, wakati kuna majaribu anayapitia, ni rahisi wakati mwingine kukata tamaa, ni rahisi wakati mwingine kuvunjika moyo. Lakini wanapoonekana wapendwa wakimzunguka na wakimwambia tusonge mbele, Bwana yu pamoja nawe, nasi tuko pamoja na wewe, mtu anasikia kuinuliwa, mtu anasikia kutiwa nguvu, mtu anasikia kuimarishwa, mtu anasikia kusonga mbele. Hatuna sababu ya kuishi kana kwamba uko kwenye kisiwa chako peke yako. Wako watu wa Mungu, jamani, haleluya! Na wataonekana, faraja itaonekana wakati mtu ana mambo anayoyapitia, aone watu wa Mungu wakimtia moyo kwamba usiogope, hauko peke yako, tuko pamoja na wewe, tunakuombea. Haleluya! Anasomewa neno la Bwana, mtu anasikia kuinuka. Lakini unapoona kana kwamba uko peke yako, huna mtu wa kusema na wewe, unapitia mambo mazito, unapitia kwenye kukata tamaa, pasipoonekana wa kukufariji, pasipoonekana wa kukutia moyo, wakati mwingine unaweza ukanyong'onyea. Na saa ya majaribu ya mtu ndiyo adui hutokea kwenye maisha yake. Wowote waliojaribiwa kulikuwepo na mlango wa kujaribiwa kwao. Yesu alipoona njaa, jaribu likatokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Jaribu likatokea. Kwa kuna mazingira ambayo majaribu yanatokea, kuna mazingira ambayo adui anatafuta mwanya ni wapi atakapotokea. Lakini kama kanisa la Bwana wote tukatambua ya kwamba tunawajibika, si kwa ajili yangu tu na kwa habari ya mtu mwingine, nihakikisha anayeokoka ninashughulika naye, ninamtia moyo, ninamuombea, ninamtembelea, ninamuimarisha. Nataka nikuambie Bwana atakubariki kwenye maisha yako. Biblia inasema tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi. Sasa hao wanawatembelea, wanawarudia wale waliookoka, wanawaambia kwenye kuokoka kuna majaribu. Kuokoka sio tambarare tu. Mtu anaweza akaokoka akakataliwa nyumbani, akakataliwa kwenye familia, akakataliwa kwenye ukoo. Kuna vitu vingi vinaweza vikatokea, kuna hasara zinaweza zikatokea, lakini waliomjua Bwana wataendelea kusimama na kusimama na wapendwa wao. Huhitajiki kwenda mbinguni peke yako. Jamani, Bwana asifiwe. Huhitajiki kwenda peke yako. Na ngoja niwaambie, tumepewa wajibu kwa habari ya wengine. Usifikiri unashughulika tu na wokovu wako binafsi. Hapana, kuna wajibu tulio nao kwa habari ya watu wengine. Ndio maana Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Maana yake Kaini alikuwa na wajibu wa kufahamu usalama wa ndugu yake. Kaini alikuwa na wajibu wa kujua maendeleo ya ndugu yake. Sasa Mungu anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Sasa bahati mbaya anayeulizwa ndiye muuaji mwenyewe, aliyekuwa amebeba wajibu na jukumu la kutunza na jukumu la kutia moyo na jukumu la kumsaidia mwenzake, ameshamuua aliyetakiwa kumsaidia. Mungu atusaidie sisi wote tu walezi. Bwana asifiwe sana. Sasa muulize jirani yako, unalea unanyonga?
Muulize tena, wewe ni mlezi au ni mnyongaji? Unajua tunaishi kwenye kizazi cha ajabu sana. Nilikuwa naangalia kesi moja inaendelea sasa hivi. Kijana mmoja ambaye ameamua kumuua mtoto wake. Alafu alivyomuua akamkatakata vipande vidogo vidogo, akavitupia kwenye nani ya choo. Sasa alimkata vidogo vidogo ili iweze kupita huko. Lakini damu ya mtu huwa ni mbaya. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Akamuua, akamflash kwenye choo. Lakini mwisho wa siku akajulikana. Na baadaye anakiri, anasema ndio, maana alikuwa anatafuta utajiri. Watu wamekuwa na ukatili. Huo ni ulimwengu wa damu na nyama. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanakuwa na mimba, wanabeba na wanavumilia. Miezi 9 inapita, mtoto anazaliwa, anamuua hapo, au anampa siku chache za kuishi. Tulitegemea huko nyuma wanawake ni watu wenye huruma, lakini sasa hivi kuna waliojawa na ukatili, si ndio? Sasa huo ni katika ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho, wanaozaliwa kiroho wakija kwenye mikono yako wako salama. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu aliyeokoka mchanga akawekwa kwenye mikono yako, una uwezo wa kulea au atafia kwenye mikono yako? Unajua kuna mtu, watu waliookoka wakiokokaga wachanga wanaangalia watu waliowatangulia. Unamkuta mtu mwenyewe ambaye amekutangulia wala sio mhudhuriaji wa ibada. Unategemea huyu awe mhudhuriaji wa ibada? Huyu aliyeokoka anaangukia kwenye mikono ya mtu aliyejaa manunguniko, ya mtu aliyejaa lawama, ya mtu aliyejaa masengenyo. Kuna uhai utakayotokea hapo? Mungu aponye mioyo yetu. Mungu aponye maisha yetu. Wanaokombolewa kwa damu ya thamani wasifia kwenye mikono ya mtu. Mungu akupe moyo safi. Mungu akupe roho njema ya kujua kila anayeokolewa asaidiwe, alelewe ili akue, amtumikie Mungu wake, amuishie muumba wake, na mwisho wa siku kusudi la kimungu litimizwe kwenye maisha. Ndio maana hapa Yesu azungumzi tu swala la watu kuhubiriwa. Kuhubiri ni rahisi, lakini baada ya kuja nini kinachofanyika? Lazima kuwepo na mchakato wa makusudi ya kwamba kaokoka, tutamfuatilia, tutamsonga mpaka asimame. Na kama ni kurudi nyuma arudi, lakini amefuatiliwa ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo kazi na wala sio kazi ndogo. Bwana atusaidie sana. Tunayo kazi ndogo. Tunaona hawa waliwarudia, waliwapangia safari nyingine, waliwaandalia muda mwingine ya kwamba wapendwa, dumuni kwenye hii imani, hiki mlichokiamini ni kitu kilicho chema, hata yakitokea majaribu msirudi nyuma, songeni mbele, maana inatupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa usishangae majaribu yakitokea. Jamani, haleluya. Usishangae majaribu yakitokea. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 24 hadi 25 anasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana. Bwana asifiwe sana. Na kuhimizana. Ni jukumu ambalo tunapewa kwamba tunahitaji kutiana moyo, tunahitaji kusaidiana, tunahitaji kuonyana ili kuona ya kwamba kila mmoja anafanya, anasimama kwenye nafasi yake ipasavyo.
Bwana asifiwe sana. Kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini kuna safari ya kukomaa kiroho. Haleluya. Sasa ili kuunganisha hiyo kuokoka na kukomaa kiroho, lazima hapo katikati kuwepo na kulea. Lazima hapo katikati kuwepo na kufuatilia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kufanya kazi ya ufuatiliaji, fanya kazi ya malezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua, pasipo kuwepo na ufuatiliaji, watu waliookoka baada ya muda mfupi tu wanakuwa wamepotea. Hawaonekani tena. Kwa nini hawaonekani? Hakuna mtu anayewatafuta, hakuna mtu anayewatembelea, hakuna mtu anayejua wako wapi. Lakini sisi tufahamu ya kwamba tunawajibika kwa habari ya wengine. Ningetamani katika ibada ya leo uwe na orodha ya watu kadhaa ambao utasema kwenye moyo wako, nahitaji niwe karibu na fulani, naona kama kuna namna anasuasua, naona kama kuna namna haonekani ipasavyo, naona kama kuna namna ambavyo maisha yake yamekuwa, nahitaji nisimame upande wake kama mlezi. Nahitaji kujikomeza kumfuatilia huyu. Nitamuombea kwenye maombi yangu, nisipomuona nitamtafuta. Natamani Mungu aweke watu kadhaa kwenye moyo wangu. Natamani ujipe jukumu na kazi ya kwamba mimi nahitaji kuhusika, maana ninapaswa kuhusika. Nitatoa muda wangu, nitatoa nafasi yangu, nitaomba kwa ajili yake, nitamtembelea, nitamtia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wasipofuatiliwa kwa baada ya muda mfupi hawataonekana. Na si wachanga tu hapa, waliokomaa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona watu wakirudi nyuma, na unajua kurudi nyuma kwa mtu hakuanze mara moja, hakuanzi tu siku moja kama ajali. Huwa kuna kulegea kunakoanza taratibu. Unamuona mtu alikuwa ni mtu ambaye huwezi kumkosa kwenye maombi. Ukianza kuona anakosekana, ujue hizo ni hatua za kurudi nyuma. Mtu alikuwa mhudhuriaji mzuri wa ibada, alafu unashangaa ibada zake zinaanza kuwa kama mahindi ambayo hayajaota vizuri shambani, ni maotea, iko pale, iko pale, iko pale. Ibada zake ni za kuhesabu. Hizo ni hatua za kurudi nyuma. Ni mtu ambaye anatokea kanisani kama mgeni, na hakuwa mgeni, alikuwa anahusika kwenye maeneo yote. Kwenye idara utamkuta, kwenye sifa utamkuta, kwenye idara utamkuta, kwenye maeneo yote utamkuta. Unapoanza akianza kufua, hiyo ni dalili na hatua za kurudi nyuma. Mwenzetu, mbona hauko kama ulivyokuwa? Mbona haueleweki tena? Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa la Mungu tushikane mikono. Kanisa la Mungu tubebane. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hata lazima kuwepo na watu ambao watatambua nina wajibu kwenye hili, na kama nina wajibu nitatoa nafasi yangu. Sijakuona kanisani, sijakuona leo. Mane haleluya. Sijakuona wiki hii, umepatwa na nini? Tunaweza tukahimizana, tunaweza tukasaidiana, na mwisho wa siku tukalitimiza kusudi la Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa dalili mojawapo ya mtu kurudi nyuma ni ile ya kwamba, dalili mojawapo ya kutokuwepo na ufuatiliaji au kukosekana ufuatiliaji ni baada ya muda mfupi wale waliookoka, wale waliokata. Ngoja niwaambie, unajua kuokoka jamani ni kitu kipya. Mimi nilipookoka watu wamenifuatilia. Watu wamenifuatilia kwa sababu ukiingia kwenye kundi la watu wa kuokoka, wewe unajiona ni mgeni tofauti kabisa na wao. Yaani inachukua muda mpaka mtu aingiliane ipasavyo. Maana Bwana asifiwe. Inachukua muda, na wakati mwingine watu wanaokoka, lakini kuja kanisani ni hatua nyingine.
Anapokuja akakuta watu wanaompokea, watu walio pamoja nao, kuna kampani nzuri inamfanya asikie joto na kuona niko kwenye familia iliyo salama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Fanyika sababu ya kuwa mlezi. Bwana asifiwe sana. Na ufuatiliaji usipokuwepo, watu wanaweza kubaki ni wachanga tu siku zote. Wanabaki ni watu wachanga kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kufuatilia ni muhimu. Bwana asifiwe sana. Kufuatilia ni nini? Ni muhimu. Nini umuhimu wa ufuatiliaji? Jambo la kwanza, ufuatiliaji unaimarisha imani. Mtu yeyote anayefuatiliwa imani yake inaimarika. Na huyo mtu anajifunza kusimama mwenyewe katika wokovu. Maana kuna watu watakaomtia moyo, imani yake inaimarika. Atafika mahali ambapo anaweza akajisimamia kwenye wokovu. Anapaswa asimame vipi katika maisha yake ya kuokoka. Lakini jambo la pili, ufuatiliaji huzuia kurudi nyuma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini jambo la tatu, ufuatiliaji unasababisha kujenga ushirika. Anakuwa sehemu ya familia ya kanisa. Tunapomfuatilia mtu, maana yake tunamjenga ushirika. Kunajengeka ushirika kwa yule anayefuatiliwa na kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Lakini jambo la nne, hukuza ukomavu wa kiroho na kubadilika kitabia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kubadilika kitabia. Tunao wajibu kama kanisa la Bwana na kuhakikisha wengine wajao nyuma yetu wanalelewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wanalelewa na wanapata mafundisho ya msingi ya kuwasaidia katika maisha yao ya kiroho. Unajua Yesu alikuwa mfano mzuri sana. Ukisoma Yesu alichofanya, aliwaita wanafunzi wake. Na alipowaita akakaa nao. Maana yake aliwafundisha, aliwalea. Bwana asifiwe sana. Akawafundisha, akawalea, wakafika mahali wakamfahamu na wakaelewa kusudi la Yesu kuwepo na wakaelewa kazi ambayo Yesu anaifanya. Alafu baadaye Biblia inatuambia Yesu akawatuma nao waende wakafanye kila ambacho Yesu alikuwa anakifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana niliposoma hapa, Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Hili ni jukumu la yeyote, hata aliyeokoka sasa ana wajibu wa kuwaambia wengine upendo wa Yesu. Ana wajibu wa kuwaambia wengine Yesu anaokoa. Ana wajibu wa kuwaambia wengine Yesu anabadilisha. Haleluya! Na hatuishii kwenye kuwaleta, huku ndani tunajengwa, huku ndani tunafundishwa. Ndio maana ibada ni za muhimu. Mtu hawezi kukua kama sio mtu wa ibada. Anapaswa kuhudhuria kwenye mafundisho ili aendelee kuimarika na kukua. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo sura ya pili, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 41 mpaka ule wa 42. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 41 hadi 40. Anasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu apata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Waliookoka wakabatizwa, waliolisikia neno wakaokoka na wakabatizwa. Na Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Kwa sababu ili mtu akue lazima ajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Ajifunze, na ndio maana apate watu ambao watamfundisha. Kuja kwenye ibada ni eneo sahihi la mtu kujifunza ili ukue kiroho, ili Uendelee kukua, ili uendelee kuimarika, unalihitaji neno, na neno la Mungu linatuchonga, linatutengeneza, linatubadilisha, linatufanya kuwa watu wa aina ile ambayo mbingu inawahitaji. Biblia inasema neno lake ni kama upanga, linakata kuwili. Tunapolisoma neno linatufunua, linafunua mawazo yetu, linafunua nia zetu, linatuonyesha mambo yafaayo na linatuonyesha yasiyofaa, mambo ya kuyaepuka kwenye maisha. Kwa tunapojifunza,
Biblia inasema, ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia mmetakaswa kwa kupitia lile neno, mmetakaswa. Ngoja niwaambie, kuokoka ni kitu kingine na utakaso ni safari ya maisha ya utakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna kitu kinachoitwa utakaso, mchakato wa kuendelea kukamilishwa, wa kuendelea kutengenezwa, kuingia kwenye tabia za kiungu, na kinachohusika kututakasa mojawapo ni neno la Bwana. Ndio maana Yesu akasema uwatakase kwa ile kweli, na akasema neno lako ndiyo kweli. Wakati mwingine unaweza tukawa na tabia fulani
kwenye maisha yetu,
na likaja ujumbe linalozungumza kwa habari ya tabia hizo. Maana yake chukua hatua ya kuhama pale. Haleluya! Hama kwenye hilo eneo, ingia kwenye viwango vingine, ondokana na makunyanzi na yale mambo yasiyotakiwa
kwenye maisha yetu. Kwa unaposoma neno unashangaa unabadilika, kuna vitu unagundua, la kumbe na hiki nako. Hama hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Unakuta na kumbe kuna hiki na chenyewe, hama hapo. Kwa anasema tunatakaswa. Kwa hiyo kanisa hili wao wakawa na muda baada ya kuokoka.
Jamani, haleluya.
Walipookoka tu, jambo la msingi walilofanya ni kuwa na ile njaa, ile hamu, ile kutamani kujifunza.
Jamani, Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watafanya nini? Watashibishwa. Shida tulionayo kwenye kanisa la leo ni watu kutokuwa na njaa. Kutokuwa na njaa ya neno la Mungu. Mtu anaweza akaamua saa ya kusuka anaenda saluni. Saa ya kanisani anaenda wapi? Anaenda saluni.
Anajua kabisa ni saa ya ibada, nene, naona kama hii leo ndio siku yangu ya nafasi. Na ana siku nyuma yake, na ana siku mbele yake. Kwa sababu ya kutokuwa na njaa, anaweza akapoteza muda wa ibada kwa mazingira yasiyo na maana.
Lakini wenye njaa wanatafuta nafasi na Mungu wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Wanatafuta muda na Mungu wao. Ni shauku iliyoko ndani yao. Anatamani yaabudu, anatamani asifu, anatamani aombe, anatamani awe kwenye ibada. Ni shauku ya moyo wake.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo yeyote anayeokoka akiwa na shauku, akiwa na kiu, ataenda mbali, atamjua Mungu wake.
Maana Biblia inasema wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Kuna haja ya kumtafuta Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo niwatie moyo watu wa Mungu, kanisa la Mungu, tuna wajibu kuhakikisha watu wanazaliwa lakini pia wanalelewa. Lakini sio hivyo tu, tunahitaji kujiimarisha kwenye maeneo yetu ya ibada. Tunahitaji kujiimarisha kwenye kujitoa kwetu kwa Mungu, na hilo litatusaidia kutimiza kusudi la Bwana. Usiishi tu kwa wokovu wako mwenyewe, muangalie na ndugu yako yeye anafanya nini, alafu una wajibu wa kumsaidia. Biblia inasema unapomwona mtu mbaya anapotea, alafu unamwangalia, anasema utadaiwa damu yake. Huyo mtu atapotea, lakini damu yake itafanya nini? Itadaiwa. Unajua kuna watu wanafichiana vitu. Kuna watu wanafichiana vitu. Hebu sema wanafichiana vitu. Shauri yake hatajua mwenyewe. Sio swala la kujua mwenyewe. Kama unajua, una wajibu wa kufanya kitu. Una wajibu wa kufanya nini? Wa kufanya kitu.
Usimfichie mtu ubaya, msaidie. Jamani, haleluya. Hata akikuchukia, lakini wewe umetimiza wajibu, wewe umefanya sehemu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Waarusha wana kitu kinachoitwa chungu. Wanapasuaga mtu akiwakosea. Na ile inakulaga wengi. Hebu sema inakulaga wengi. Maana inasema aliyefanya inamuhusu, aliyeona na kusema inafanya nini? Inamuhusu. Aliyesikia na kusema inafanya nini? Yaani ile inakulaga wengi. Sasa mbingu isiwe na sehemu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe na sehemu kwa ajili yetu, tusaidiane, tutiane moyo, tuhimizane kwa kadri tunavyoona ile siku kuwa imekaribia. Na Mungu atatubariki na Mungu atatuponya. Tuna wajibu wa kulea. Tuna wajibu wa kulea. Wewe umehusika na watu wangapi kwenye maisha yako? Hebu simama kwa miguu yako. Hebu funika macho, funika masikio, funika macho yako.